Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuhitimisha hoja yangu. Kwanza nianze kwa kuwashukuru wabunge wenzangu ambao wameunga mkono hii hoja. Kwa kweli nawashukuru sana kwa kuliona hili tatizo. Mheshimiwa Spika, serikali imesema tuiombe ipe muda kuhusu mapendekezo yaliyotolewa na Tume Jinai, lakini mimi nina taarifa hapa ya Tume Jinai na naomba ninukuu. Tume imependekeza swala kupitia mafunzo ya JKT na JKU kwa kujitolea lisiwe kigezo cha msingi cha kujiunga na jeshi la polisi la magereza. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hata tume yenyewe iliyoundwa na Rais imesema hichi kitu kisiwe kigezo cha msingi cha kuajiriwa. Sasa sielewi hoja ya serikali inaposema tuungane na hii tume wakati tume yenyewe inakataa hichi kigezo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, hata katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, hoja ikiwa inahitimishwa huwa haina taarifa. Ndio maana waziri akisimama hapa mbele huwa hatumpi taarifa. Lakini hata hivyo, kwa sababu tunaelekea kufanya maamuzi, labda mheshimiwa anayo taarifa itakayolisaidia bunge kufanya maamuzi. Mheshimiwa Patrobas, kaa. Mheshimiwa Mwenisongole, labda anayo taarifa itakayotusaidia kama bunge.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, hili ni jambo muhimu na ni sensitive. Tunakubaliana kabisa na hoja na hizi zinazoelezwa ni valid kwa sababu lengo ni kutanua nafasi na fursa kwa ajili ya vijana wa Kitanzania kuweza kupata bila kuwa na masharti yanayowabana. Lakini kama alivyoeleza vizuri Mheshimiwa Spika, Tume ya Haki Jinai imetoa mapendekezo, bado yako kwenye hatua za mchakato, maanake mapendekezo yanaenda sasa kwenye hatua za kwenda kufanyiwa kazi. Na ndicho hichi ambacho tumekisema kwenye bunge lako tukufu kwamba tulichukua upande wa serikali ili michakato katika upande wa serikali itimie, kwa maana ya ile taarifa ya mwisho kufanyiwa kuwa digested ya Tume ya Haki Jinai, lakini pili maangalizo haya yaliyotolewa na waheshimiwa wabunge, ili mwisho wa siku serikali ikija inakuja na position moja kuliko kufanya maamuzi wakati tume imepeleka mapendekezo, lakini pia bunge lio limeshafanya maamuzi. Kwa hiyo ilikuwa ndio concern.
Taarifa ya ziada unayompa ni ipi?
Taarifa niliyoitoa Mheshimiwa Spika ni kwamba alichokisema yeye mwenyewe amesema ana nakala ya taarifa ya Tume ya Haki Jinai ikiwa ni mapendekezo. Sasa mapendekezo maana yake hajafikia mwisho kwenye kufanyiwa maamuzi ambayo yanaenda sasa kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya hatua ambazo zitatakiwa. Sasa maamuzi ya mwisho yatakuwa ni upande wa serikali, ikiwa mojawapo ni concern hii ambayo imeletwa kwenye bunge lako tukufu Mheshimiwa.
Mheshimiwa George Mwenisongole, malizia hoja yako.
Mheshimiwa Spika, asante kwa kunipa nafasi ya kumalizia hoja yangu. Licha ya Tume ya Haki Jinai kupendekeza hichi kigezo kisiwe cha msingi katika kuajiriwa, hata katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 22 kifungu kidogo cha pili inasema wazi kabisa kwamba kitendo chote cha kubagua hakiendi hivyo sawa.
Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika.
Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nihitimishe kwa kusema haya. Kwa sababu mchakato wa ajira katika idara ya uhamiaji, jeshi letu la magereza na TAKUKURU bado haujafika mbali.
Mwanasheria mkuu wa serikali, naona umesimama hoja ikiwa inahitimishwa. Anaenda kinyume na sheria ama
Mheshimiwa Spika, nilikuwa ninaomba asome kwa ukamilifu hilo pendekezo la haki ya tume jinai ili isaidie uamuzi. Asome kwa ukamilifu kipengele anachokisoma.
wewe uko nayo hapo mheshimiwa?
Ndio.
Tusomee wewe kwa ukamilifu, maana yeye amesoma nusu.
Haya. Naomba nisome, inapatikana kwenye ukurasa wa 27. Taasisi za haki jinai, taasisi za haki jinai ziajiri wataalamu. No, sorry. Swala la kupitia mafunzo ya JKT na JKU kwa kujitolea lisiwe kigezo cha msingi cha kujiunga na jeshi la polisi na jeshi la magereza, hasa katika ajira za utaalamu kama vile udaktari na uhandisi, Isipokuwa kigezo hicho kinaweza kuwa kigezo cha ziada.
Kinaweza kuwa kigezo cha ziada. Mheshimiwa, malizia hoja yako.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba nimkumbushe tu mwanasheria mkuu wa serikali kwenye taarifa hiyo hiyo ya kijinai kifungu namba cha pili namba 14 inasema utaratibu wa kuajiri askari wa jeshi la magereza na jeshi la polisi kwa kigezo cha kupitia jeshi la kujenga taifa na jeshi la kujenga uchumi kwa kujitolea umelalamikiwa na wadau kuwa umechangia baadhi ya vijana wenye sifa za kujiunga na jeshi la polisi na jeshi kukosa nafasi. Na hivyo tume imependekeza kwamba hicho kigezo kisiwe cha msingi. Ukweli unabaki kuwa ukweli, mwanasheria mkuu. Hili swala ni swala la kibaguzi, na ifike hatua sasa bunge letu lifanye maamuzi kwa manufaa ya vijana. Mheshimiwa, naomba kutoa hoja kwa sababu mchakato wa ajira uliotangazwa na uhamiaji, jeshi la magereza na TAKUKURU bado haujafika mbali. Naomba mchakato huo utangazwe upya. Vijana waliomaliza kidato cha 5, cha 6, cha 4, cha 6 ambao hawajapata nafasi ya kuajiriwa kutokana na hicho kigezo waruhusiwe kuajiriwa, waruhusiwe kuomba kuajiriwa tena, wapate nafasi ya kuomba kuajiriwa na hilo jeshi. Naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, ngoja ngoja. Unajua hizi kanuni pamoja na kwamba tunakaribia mwisho wa maisha ya bunge hili bado tunajifunza. Utaratibu wa waheshimiwa wabunge aliousema hapo mheshimiwa mbunge wetu anapaswa kuleta azimio. Sasa hapo mwisho ndo amelisema anataka bunge liazimie nini. Mheshimiwa mbunge, kama ambavyo niliongoza jana ndio hivyo hivyo, lazima tuongozane kwa mujibu wa kanuni zetu. Bunge kufanya maamuzi kuhusu hoja hii likielekeza kuhusu hizi ajira ambazo tayari ziko kwenye mchakato, itakuwa ni kama kutunga sheria ambayo inaenda nyuma. Kwa hivyo tukifanya maamuzi leo ni kwa ajili ya yale yanayokuja, sio kwa ajili ya haya ambayo tayari yametangazwa. Kwa ili hoja yetu iende vizuri na bunge liweze kuwa limefanya maamuzi na kwa kuzingatia sasa, nataka nimpe picha vizuri ili azimio letu liwe na sura ambayo tunafuata taratibu tulizojiwekea wenyewe. Bunge lilishawahi kutoa ushauri huko nyuma, kwanza kwa wabunge kadhaa ambao waliwahi kuchangia, na michango inapotolewa ya wabunge, serikali ikisimama inasema imechukua hayo mawazo yaliyotolewa na bunge. Kwa hiyo kuanzia 2021 jambo hili limekuwa likizungumziwa. 2021 limezungumzwa na mbunge, 2021 Novemba limezungumzwa na mbunge, Februari 2022 limezungumzwa na kamati kama ushauri kwa serikali, 2023 limezungumzwa na mbunge kama ushauri kwa serikali, 2023 Aprili tarehe 9 2024 Februari hili limezungumzwa kuhusu, sio kuhusu ajira, lakini kuhusu vijana kwamba wote waende JKT, yani mazingira yawekwe vizuri kule, kwa maana ya majengo yaongezeke na vitu kama hivyo, ili vijana wote waende. Sasa ili maamuzi yetu yawe yamekaa vizuri kwa kuzingatia ushauri ambao tumeshautoa huko nyuma na hatukufanya maamuzi, ndio maana ni ngumu kuifuatilia serikali kwamba mmefikia wapi. Sasa pamoja na kwamba Tume ya Haki Jinai inaendelea na kazi yake. Kazi ya haki jinai sio shughuli ya mahakama, ni shughuli ya kiserikali, na ndio maana Mheshimiwa Rais ndio aliyeunda ile tume. Kufanya kazi kwa ile tume hakulizuii bunge kufanya kazi yake. Sasa Mheshimiwa mbunge, na kuongoza kwa maana ya kwamba ulete sasa azimio la kufanya maamuzi hapa. Hatuwezi kufanya maamuzi kama bunge juu ya ajira ambazo tayari zimeshatangazwa.
Itakuwa ni kufanya maamuzi ambayo yanarudi nyuma. Tunaweza kufanya maamuzi yanayorudi nyuma katika mazingira fulani, lakini kwa muda wetu wa leo siwezi kutoa sasa mhadhara mrefu kwamba tunaweza kutengeneza sheria za namna hiyo, lakini kwenye hili inaweza ikatupa ugumu kidogo kurejea nyuma kwamba waache huu mchakato. Isipokuwa kwa michakato inayokuja tunaweza sasa kufanya maamuzi kama bunge, halafu hayo maamuzi yataenda huko sasa yakaambatane wakati serikali inajaribu kuyafanyia kazi hilo azimio, watakuwa sasa wanatazama tume imesema nini na wao wanajipanga vipi. Muktadha ni huo, kwa sababu pia bunge haliwezi kufanya maamuzi leo kwamba serikali ipeleke watu wote JKT. Kwa nini? Kwa sababu inategemea uwezo wa kifedha na uwezeshaji wa jeshi ambalo linaendesha mafunzo hayo. Hayo maamuzi pia hatuwezi kufanya. Tunayoweza kufanya ni yale ambayo hayatamwathiri mwananchi ambaye hajapata kwenda kule kwa sababu jeshi halina uwezo wa kushika wa kupokea watu wote. Sasa azimio lako linatakiwa kuwa la jumla kwa sura hiyo kwamba kigezo hiki huko mbele serikali ikiondoe ama iweke kama cha ziada kwa pale ambapo wanaona kuna umuhimu. Kwa nini waheshimiwa wabunge, pamoja na umuhimu wa michango iliyotolewa na serikali, kipindi fulani kulikuwa hakuna mafunzo ya JKT. Taasisi hizi zilikuwa bado zinaajiri na zilikuwa zikishaajiri ndio zinapeleka watu JKT. Kwa hiyo kwenye hilo bunge likifanya maamuzi, hakuna mahali ambapo serikali mtasema kuna kugongana mahali, hakuna kugongana. Kama serikali iliweza kufanya hizo ajira kipindi ambacho hatukuwa tunaenda jeshini, inayo uwezo wa kuajiri saa hizi, na wale ukishawaajiri ndio uwapeleke kule jeshini wakapate hayo mafunzo unayoyahitaji. Kwa hivyo mheshimiwa, kwa haya maelezo sasa tuletee azimio lako. Kama kuna mahali litakuwa limepelea, mimi nitakujazia, alafu tutafanya maamuzi kama bunge.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Naomba bunge lako tukufu liazimie kwamba kigezo hiki cha kuwataka vijana wanaotaka nafasi kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama wawe na kigezo cha kupitia JKT kiondolewe.
Waheshimiwa wabunge, nadhani mmeielewa hoja. Mmeelewa hoja. Msije mkaanza mbona tena. Hatutarajii kwa maelezo haya nikishawahoji hapa upande wa serikali, hatutatarajia matangazo ya ajira kwenye ajira hizi na zinginewe ziwe na hicho kigezo. Kwa nini? Kwa sababu sina uwezo wa kupeleka watu wote. Mheshimiwa Waziri,
Mheshimiwa Spika, kwa mwongozo huo ulioutoa, ningemwomba Mheshimiwa mbunge arekebishe isiwe kiondolewe bali kisiwe cha lazima. Yaani isiwe kigezo cha lazima. Mheshimiwa Spika, kwa ninavyoelewa Kiswahili hiki kwamba kikiondolewa maana yake kwenye vigezo vyote kisiwe kinaonekana, haitakuwa sawa. Badala yake aweke neno kigezo cha vijana kupitia JKT kisiwe kigezo cha lazima. Inaweza ikawa sifa ya nyongeza ama inaweza isiwepo, lakini tusiweke kwenye sharti kwamba hili lisiwepo.
tukisema kisiwe cha lazima alafu kikawekwa kwamba ni cha ziada, maana yake wataangalia hawa wote alafu watamtafuta mwenye nacho. Kwenye hili tunataka tu twende vizuri. Hata tukisema kisiwe cha lazima, wao wanajua. Nadhani yale maelezo yaliyotumiwa na Tume ya Haki Jinai, yale ya kusema kwenye hizi kazi fulani, kwenye kazi fulani. Sasa sisi kwa sababu tunaweka azimio kwa muktadha wa ajira hizi ambazo zimetangazwa, hizo zingine za kutaka mtu lazima anaenda kupigana sijui huko frontline, wewe unamjua nani ukamweke? Sisi kipindi chetu, ngoja nieleze vizuri sana. Sisi kipindi tumemaliza chuo, wako watu wameenda kuajiriwa uhamiaji, walipita JKT lini? Na mimi nimesoma nao. Hawajapita huko, manake uwezo wa kuajiriwa wanao. Wale unaotaka lazima wapite, we wachukue wapeleke. Kuna shida gani hapo?
Mheshimiwa Spika, mimi nakuelewa vizuri kabisa na naliomba bunge lako tukufu kwa heshima zote, itakuwa ni makosa sana bunge ili kuweka sheria inayokataza mtu aliyepita JKT kuajiriwa. Yaani kwamba kwenye Tusikilizane, ndo maana kuna hoja mezani. Mheshimiwa Spika, tusikilizane, ndo maana tuna hoja iko mezani. Naombeni tusikilizane, ndo maana na mimi nawasikiliza. Iko hivi, Mheshimiwa Spika, utaratibu mzuri ni kuweka kisiwe kigezo cha lazima. Tutakuwa tumeshakidhi kwamba wakitaka ambaye ameenda JKT wapate, wakitaka ambaye hajaenda JKT wapate. Sheria inapaswa kuwa wazi namna hiyo. Lakini tukiclose tutakuwa tunaenda kwenye extreme nyingine, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, ni kwa muktadha upi anakuwa amekataliwa ambaye amepita JKT?
Ninaosemea ni pale tutakaposema kwenye matangazo yeyote kigezo cha JKT kisiwepo,
Wewe ungependa kiwepo kwenye yepi ili tutenganishe kwenye azimio letu?
kiondolewe. Mimi ningependa vile walivyoweka Tume ya Haki Jinai kwamba kwenye maeneo ambayo yanahitaji utaalamu sio lazima mtu awe vile, kigezo si lazima kuwepo. Lakini kwenye maeneo ambayo yanahitaji mtu ambaye ameenda JKT tusiwabane vyombo kutumia hivyo. Na ameiongea vizuri Mheshimiwa Mpina pale. Tusiwabane vyombo vyetu.
Waheshimiwa wabunge, humu ndani kuna mwanajeshi humu ndani. Ngoja, yupo. Kaa Mheshimiwa Mwigulu, kaa. Ehe. Mwanajeshi unapoanza mafunzo kule jeshini, si unaanza kama yale ya JKT taratibu? Aya, tusaidie mwanajeshi ndio tuelewane vizuri. Ama ukiwa tu
Mheshimiwa Spika, hiki kigezo ambacho vyombo vya ulinzi vinaweka kina sababu zake nyingi sana huko ndani. Moja, naomba muwe watulivu sasa. Mimi ndio mwanajeshi mwenyewe niliomba kutoka huko.
haya jamani.
Mimi ndio mwanajeshi ambaye nimeombwa na bunge.
Haya, twende.
Naomba niwaeleze swala, twende taratibu, mtaelewa.
Twende tu taratibu, tutafika mahali pazuri.
Swala la kigezo kile kuwekwa kwenye vyombo, maana yake kuna eneo ambalo litakuwa limepunguza ule urasimu wa ukaguzi wa wale vijana kwenda kujiunga na vile vyombo, kwa sababu tayari walishapita kwenye chombo ambacho kimeaminiwa na vyombo vile kama sehemu ya familia ile. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, alitoa mzungumzaji ambaye ni waziri wa ulinzi mstaafu pale kwamba ukiwa na mguu flat kwa kule jeshini kwa
Sasa hayo jamani, hayo tutakuwa tunarefusha mjadala.
Mheshimiwa Spika, ushauri.
Miguu flat, no flat, huyo ni mwanajeshi.
ndio.
Miguu flat ana shida gani kwenye uhamiaji? Mbona flat wako kibao?
Kumbuka Mheshimiwa Spika, naomba turekebishe vizuri lugha yetu.
Na tunawaona kila siku.
Vyombo ambavyo bunge lako tukufu.
Usiende kwenye flat kwa sababu kule sidhani kama anayeenda JKT sawa. Yani mnataka kuweka mazingira fulani hivi, yani kwamba hivi vyombo vimetengwa kwa ajili ya waenda JKT. Je, huyo ambaye hakwenda? Hivyo vyombo havina wanasheria huko mheshimiwa? Ngoja, havina wanasheria.
Mheshimiwa
Hebu tusaidiane vizuri, havina.
Spika, naomba kidogo tu nisikilize. Bunge lako
Ngoja kwanza ili tuende na wewe vizuri. Na mimi nitaka kwenda jeshi, nilishia njiani.
ndio.
Mheshimiwa tusaidie. Wewe ulienda jeshi ukiwa na miaka mingapi?
Ndio.
Samani. Ulikuwa na miaka mingapi ulipoenda jeshi?
Mwaka 85 ndio nimejiunga na Jeshi la Kujenga Taifa.
Ehe, ulisoma ukiwa jeshini. Yaani umesomeshwa ukiwa umeshaenda jeshini.
Ndio. Ndio.
Wako waliosoma ambao wameenda jeshini baada ya kusoma.
Ni sahihi kabisa.
Unawajua? Wale walienda JKT saa ngapi?
Ninachotaka kwanza ni tafsiri vizuri na waheshimiwa wabunge muelewe. Mheshimiwa Spika.
Tafsiri kwa muktadha wa ajira, usitafsiri kwa muktadha kwamba kila mtu atakuwa mwanajeshi.
Sawa sawa.
Mwanajeshi inajulikana kabisa, ndio maana nimekusimamisha. Lakini sio kila aliyeenda JKT atakuwa mwanajeshi.
Nataka nitafsiri kidogo.
Ajira hizi zingine hazihitaji hicho.
Mheshimiwa, nataka nifafanue kidogo.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, taarifa.
Subiri kidogo. Waheshimiwa, nataka nitafsiri kidogo.
Haya, tumsikilize mwanajeshi baada ya huo ufafanuzi niliotoa.
Hebu nisikilizeni kidogo.
Tusikilizane. Ehe, endelea mheshimiwa.
Bunge lako tukufu, toka nimefika hapa bunge lako tukufu limebadili sheria mbalimbali, kuchukua vyombo kadhaa kuvibadili kuwa kwenye sura ya jeshi.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mojawapo ni uhamiaji, mojawapo ni jeshi la ambalo linasimamia maliasili, mojawapo ni magereza kuliongezea nguvu kuwa jeshi kamili.
Jeshi baraza ni, amini bunge hili hili ndio limepitisha hiyo sheria. Kwa hiyo wale sio raia, wale ni wanajeshi kutokana na majukumu wanayokwenda kuyafanya ya kimkakati yanayolenga usalama wa nchi. Kwa hiyo ninaomba msije mkapoteza sifa ya majeshi haya kwa maana ya ile sheria ambayo imetungwa. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba ibaki kama sifa ya ziada ili vyombo viweze kutumia nafasi hiyo kwenye kupata watu walio sahihi.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Sifa ya ziada.
Haya,
Taarifa. Taarifa.
Taarifa na uzoefu.
sheria tusikilizane na wanabunge tusikilizane. Mheshimiwa Kirumbe.
Mheshimiwa Spika, hoja hapa iliyokuwa inaweza ikatusaidia kutoka hapo ni kwamba mtu akiwa ametoka JKT anataka kuajiriwa jeshini, ni kipi ambacho jeshi kitasema mizali huyu alikusha toka JKT basi anakwenda moja kwa moja? Hakuna zoezi la kumwingiza mtu katika jeshi hata kama alipita JKT linaanza hatua moja mpaka nyingine. Kwa hiyo naunga mkono hoja ya kwamba kigezo hichi kiondolewe.
Mheshimiwa Spika, taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mwigulu, umeshaongea mara nyingi sana, sina hakika unataka kutupeleka.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Sasa sijajua taarifa anapewa nani. Mheshimiwa Mwigulu, mara yako ya mwisho kuzungumza, tunafanya maamuzi sasa.
Mheshimiwa Spika, najua sisi ni wawakilishi wa wananchi, na mara zote tunapoona vijana wamekosa nafasi inaleta hisia, inaleta mwamko. Lakini mimi ningeomba Mheshimiwa Spika, hili jambo tunaloongelea ni la vyombo vya ulinzi na usalama. Tusifanye kabisa kwa hisia. Mimi naendelea tu kusisitiza hili. Tuna huo wajibu.
Mheshimiwa, nisaidie jambo moja.
Taarifa.
Kuna shida gani aliyeajiriwa na TAKUKURU kupelekwa jeshini, kupelekwa JKT? Kuna changamoto yoyote hapo?
Mheshimiwa Spika, mimi nakubaliana raia kabisa aliyeajiriwa na TAKUKURU kupelekwa JKT. Ninachopinga ni kuondoa kabisa kabisa kigezo kile.
Hayo maneno ya kuondoa kabisa kabisa ni nani ameyaweka mheshimiwa?
Azimio linasema kigezo hicho kiondolewe.
Bunge limeshahojiwa au mimi nimeanza kuongea kwa sababu zipi mheshimiwa?
Kama utatuongoza kigezo hicho kiendelee kuwepo kama sharti la ziada, tunakubaliana nacho.
Waheshimiwa wabunge, kwanza niseme wazi. Nadhani watu mnaweza kuwa hamjapata picha ya changamoto ya hii hoja. Waheshimiwa wabunge, mjadala umeshakuwa mrefu, lazima tufanye maamuzi. Haya matabu niko nayo hapa mbele ni ya taarifa za humu ndani zinazohusu hoja hii. Serikali ilishasikia hoja hii tangu 2021, 2022, 2023, 2024. Ni muda ambao serikali kama ingetaka, kwa sababu kamati ya bunge ya wakati huo ilikuwa imeungana na utawala na TAMISEMI, ilishasema, ilitoa ushauri kwa serikali. Kamati nyingine imekuja imeweka ule ushauri kwa sura nyingine, haijaenda kwenye ajira, imesema serikali itazame namna ya kuweka wigo mpana ili kila anayetaka kwenda JKT aende, ama sio kila anayetaka, lakini alazimike kwenda, ili baadaye kigezo hiki kinapomkuta serikali iwe tayari ilishampa fursa. Sasa uwezo wa serikali kuwapa fursa vijana wote wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 kwenda JKT haupo. Kwa kuwa uwezo huo haupo, sasa wanaokwenda huko ni a select few. Hawa wanaobaki ambao na wao wangetamani kwenda JKT wanakosa nafasi kwanza ya kwenda JKT. Ya pili, wanakosa nafasi ya ajira kwa kuwa walikosa nafasi ya kwenda JKT. Sasa wewe unawekaje mazingira ya huyu mtu kupata kitu kinaitwa double jeopardy wakati sio yeye amesababisha? Yeye angependa kwenda kwa sababu hiyo.
Kwa sababu hiyo ushauri bunge lilishatoa kwa hiyo miaka mitatu mfululizo na mwaka huu imetoa tena, nadhani ushauri ambao hata sisi tunaelewa. Serikali haina uwezo wa kujenga miundombinu yote saizi ya kuwapata vijana wote. Hili mpaka hilo litakapokamilika ndipo ambapo tutaweza kuweka utekelezaji huu wa haya ambayo ni ya muhimu sana mlivyoyazungumza serikali. Ni ya muhimu kwa kweli. Lakini ukimnyima huyu kijana fursa mara mbili umemuonea. Sasa nimetumia neno umemuonea na sijatumia neno ubaguzi. Kwa nini? Kwa sababu nafahamu neno ubaguzi ni zito, linaenda na mambo mengi. Ndio yale ambayo upande wa serikali mengine mlikuwa mnaeleza kwamba hivi ni vigezo ambavyo ni vya kawaida kwa upande wa vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo hoja ya ubaguzi haipo, lakini hoja ya uonevu ipo. Hoja ya ubaguzi haipo, lakini ipo hoja ya uonevu. Kipindi hiki ambacho serikali inajipanga kwanza kwa ajili ya kwanza kupeleka vijana wote JKT, cha pili inajipanga na mipango mizuri kabisa, na bunge linaendelea kushauri namna ya kupanua hizi fursa za ajira. Kipindi hiki serikali haiwezi kutumia kigezo hicho. Haiwezi kutumia kigezo hicho. Sasa hata ukitaka kutumia maneno ya kwamba hiki kitakuwa cha ziada, tuviache vile vyombo, kwa sababu huo uziada ndio maana huwa mtu unapoomba kazi unapeleka vyeti vyote ulivyo navyo. Vingine wataangalia ufaulu wako darasani, vingine hawataangalia ufaulu, wataangalia tabia. Hivyo ndio hivyo vya ziada vyote huwa viandikwagi. Sasa sisi tukiweka mazingira kwamba kitaandikwa lakini kitakuwa ni cha ziada, manake tayari umemnyima huyo ambaye hakwenda huko. Kwa hiyo yale mengine tuachane nayo, yaende na hizo flat shoes, yaende na nini na flat sijui nini, flat feet sijui foot ama urefu ufupi, hayo yote yalishazungumzwa humu ndani. Hayo mkaendelee nayo kwa utaratibu wenu, lakini kwa zile ajira ambazo zimeletwa kama hoja hapa ndani, kumnyima huyu mtoto fursa kwa sababu hajapita JKT, anakuwa ameonewa. Sasa kwa sababu imeletwa kama hoja na serikali ilishashauriwa na serikali imetueleza hapa kwamba inaendelea na utaratibu wa kufanyia kazi maoni ya Tume ya Haki Jinai. Sasa basi, kwa sababu Mheshimiwa mbunge maneno aliyotumia imeonekana kama serikali inaona da, sasa hapa tunaazimia jambo gani? Maazimio yakishaazimiwa na bunge, serikali mnapoenda kuyafanyia kazi, si huwa tunaletewa taarifa hapa ndani? Kwa hiyo inawapa nyinyi nafasi ya kwenda kusema bunge limeamua hivi, haki jinai imesema hivi, tuyachakate haya, tunafikia mwisho upi? Kwa hiyo hakuna hoja ya kuwa na wasiwasi kwenye jambo hili. Kwanza, zile ajira zilizotangazwa zinaondoka kwenye hii hoja. Kwa hiyo zile zinaendelea na utaratibu, lakini ajira zinazofuata zisimuonee Mtanzania yeyote. Kwa hivyo kipindi hiki ambacho serikali inajipanga, azimio la bunge ambalo nitaenda kuwahoji muda si mrefu, kipindi ambacho serikali inajipanga kwa ajili ya kuhakikisha wale vijana wote wanaostahili kwenda JKT wanakwenda, kigezo hiki cha kijana kupita JKT kama kigezo cha yeye kuajiriwa huko, huyu kijana aajiriwe alafu apelekwe huko JKT, inatoa uwanja mpana na inatoa haki kwa kila kijana kushiriki katika mchakato wa ajira, kwa sababu hata ajira hawatapata wote, hao watakaopata wenye vigezo wapewe nafasi. Kwa hivyo muktadha huo nadhani umeeleweka vizuri. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, nadhani tumeelewana ili tusije kuwa sasa kwa sababu na mimi mwenyewe sijaandika hapa mbele.
Isomeke na JKU, Mheshimiwa Spika, na JKU, JKT na JKU.
Isomeke JKT na JKU. Ni kweli, lakini sasa JKU kwa sababu hapo itabidi nianze kupitia vifungu vya katiba hapa ili tusije tukawa tumefanya jambo ambalo kidogo ndivyo sivyo. Bunge lisije likawa limefanya maamuzi ambayo yanapaswa kuamuliwa na Baraza la Wawakilishi. Sitaki kuweka hayo mazingira.
Okay.
Naona nataka kusaidiwa lugha na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Spika, kwa muktadha huu ulioeleza na kwa kuzingatia matangazo yaliyotolewa na vyombo vyetu vya usalama, na kwa sababu vyombo hivi hasa vinavyohusu mambo ya ndani ukiondoa magereza vinagusa pande mbili za muungano, huwa mara nyingi tusema JKT au JKU. Kwa hiyo alosema nadhani yuko sahihi kwa maana ya ajira kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Sasa kwa sababu hili azimio litakuwa la jumla na magereza umesema polisi ndio
Jeshi la Polisi ni la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda mpaka upande wa pili wa muungano. Immigration kadhalika inakwenda mpaka upande wa pili wa muungano.
uhamiaji, magereza.
Magereza kule ni chuo cha mafunzo, huku ni jeshi la magereza. Fire ni ya upande mmoja, kila mmoja ana utaratibu wake.
Sawa. Mimi nafikiri kwa sababu tunataka kuliweka la jumla, kwa kweli na wengine watajikuta humo, ama pengine tusitaje neno JKT. Tutaje neno gani? Tuseme mafunzo kwa JKT, JKU ingie. Haya, maana sitaki kulipeleka bunge kufanya maamuzi ambayo tusije tukawa tunapoka madaraka ya mahali kwingine. Sawa, waheshimiwa wabunge, kwa hiyo maneno yawekwe vizuri. Yawekwe vizuri hapa. Nakumbushwa hapa jamani, ajira. Nakumbushwa ajira sio swala la muungano, lakini ajira kwenye vyombo. Nadhani kuna Mheshimiwa Waziri, ajira kwenye vyombo si ni swala la muungano? Ajira kama ajira sio swala la muungano, lakini ajira kwenye vyombo si ni swala la muungano? Si huwa ajira kule wanaajiriwa wote wa pande mbili? Hebu tusaidiane waheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ajira kwenye vyombo vinavyogusa muungano ni vile viwili kama nilivyovitaja. Vyombo viko vitatu kwa maana ya jeshi la wananchi, jeshi la polisi, uhamiaji. Magereza na fire sio sehemu ya ajira za muungano. Nashukuru Mheshimiwa.
Haya, waheshimiwa wabunge, kigezo cha kupitia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa na Jeshi la Kujenga Uchumi kisiwe kigezo nini? Kiswahili. Kisiwe kigezo cha lazima, cha msingi. Kisiwe kigezo. Haya jamani. Haya waheshimiwa wabunge, nadhani muktadha umeeleweka kwa sababu nilikuwa sijaandika hapa, kwa hiyo ningewasomea, lakini maneno yale ambayo yalikuwa yanaleta ukakasi hayatakuwepo, na nafikiri ili jambo liwe limeenda vizuri, wasaidizi watanisaidia kuiweka vizuri, alafu nitawasomea namna inavyosomeka. Lakini kwa maana ya hoja, wacha niwahoji ili tuifunge, alafu baadaye nitawasomea kitasomeka namna gani. Waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya Mheshimiwa George Mwenisongole baada ya haya marekebisho na hilo azimio waseme ndio. Wasioafiki waseme sio.
Sio.
Nani ameweka huyo mic? Haya, hairuhusiwi kusema kwenye mic. Waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa George Mwenisongole pamoja na marekebisho kwenye azimio waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Mmoja. Haya, walioafiki wameshinda, aliyesema sio ni mmoja. Asante sana.
Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.